Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, wewe Mungu uliye karibu wala si Mungu uliye mbali, ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema na pendo lako Jumamosi ya leo tena ambalo umetupa neema ya kuwa hai. Baba, ninakushukuru kwa neema ya ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Wewe ndiye mlinzi wa kanisa na umetujalia neema ya mapumziko mazuri usiku mzima. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote Bwana Yesu wewe unaleta furaha. Na tumeona tena furaha asubuhi ya leo Jumamosi hii kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya uzima wako ili Bwana tukaweze kukutumikia tena. Baba yangu, ninakushukuru Mungu ambaye unatuwazia mawazo mema, Mungu ambaye unatuwazia mawazo mazuri, mawazo ya kutupa tumaini katika nyakati zetu za siku hizi za mwisho, nyakati ambazo zimejaa kila shida, balaa. Nawe Bwana unatutia moyo kwamba ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo kwa kuwa Bwana umeushinda ulimwengu. Na mimi ninakushukuru sana kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo Baba unatupa tena neema ya nafasi nyingine kwenda kuutafuta uso wako. Uliposema tuutafute uso wako, mioyo yetu Baba imesema uso wako tutautafuta, e Bwana. Na mimi ninakushukuru pamoja na watoto wako hawa ambao Mungu umenipa tukaambatane pamoja katika kuutafuta uso wako. Mungu tunakushukuru. Sante pia kwa kutujalia neema ya afya. Umeendelea kutuponya, umeendelea kutuhuisha, umeendelea kutufinyanga, umeendelea kututengeneza. Wewe umeendelea kututhibitisha katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Basi nafasi hii tena, Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko unapenda kusema nasi. Nitumie kama chombo kisichokuwa na faida kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na Bwana ukanene nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja katika maombi yetu ya weekend ambayo tumekuwa nayo. Mungu akubariki wewe ambaye jana ulipata nafasi ya kufunga kwa masaa 12. Kama jana ulikosa, leo Jumamosi nyingine tunaenda tena kujidhabihu kumsihi Mungu kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Imekuwa ni ombi langu weekend hizi ya wiki hii tumtafute Mungu kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Kwa hiyo Mungu aliye hai akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukiambatana pamoja nasi katika maombi haya. Isaya 1 mstari wa 16 mpaka wa 20 nasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mpendwa mwana Mungu, leo katika siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi yetu maalum ya kumaliza weekend hii, tunaendelea kumwomba Mungu kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo. Na leo ninataka nizungumzie kwa habari ya vizuizi vya uamsho. Na kimsingi kizuizi kikuu cha uamsho ni dhambi. Lakini tunapozungumza dhambi, kuna variations za makosa na dhambi ambayo vinatufanya sisi tushinde kutembea katika mapenzi ya Mungu kwa habari ya uamsho. Na jana nilizungumza namna ambavyo ni muhimu sana kuruhusu neema ya Mungu ya uamsho kutembea kwenye maisha yetu, na nilizungumza kwa upana kidogo. Na leo ninataka nizungumze kwa habari ya vizuizi vya uamsho. Kuna kizuizi kikuu cha uamsho kwenye maisha yetu, kizuizi kikuu cha kuendeleza kazi ya Mungu ndani yetu ni dhambi. Na unaona wito huu ambao Bwana Yesu anatoa kupitia kinywa cha Nabii Isaya akisema kwa habari ya kuondoa uovu katikati yetu, kuondoa makosa dhambi katikati yetu, na anasema jitakaseni, jiosheni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Wajua Mungu ni Mungu mtakatifu na anataka na sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu mbele ya macho yangu, kwa sababu Mungu hatamani kuona uovu tunaotenda katika maisha yetu. Anatamani kutuona tukitakaswa, na wakati mwingine anaahidi kwamba atatutakasa dhambi zetu kabisa na kutuondolea hatia zetu ili tuweze kumwabudu Mungu. Tusipotakaswa hatuwezi tukamtumikia Mungu. Ndio maana kila wakati kama wanadamu ambao tunapungukiwa na utukufu wa Mungu, kila wakati tunaenda mbele zake kumwambia Mungu tutakase, Baba tusamehe, Mungu tuoshe kwa damu yako iliyobeba dhambi pale msalabani. Kwa nini tunamwambia tuoshe? Ili tupate kibali cha kuweza kusogea mbele ya kiti chake cha enzi, tuweze kuhudumiwa na yeye, maana ametoa wito katika ile Waebrania 4 mstari wa 16, anasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema na kupata neema, tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na yeye mwenyewe anasema kwa damu ya Yesu tumeweza kupata ujasiri wa kukisogelea hiki kiti cha neema. Kwa hiyo Mungu wetu aliye hai atusaidie tunapoendelea kupiga hatua katika kumtafuta Mungu. Vizuizi vya uamsho. Mpendwa mwana wa Mungu, pamoja na kwamba tunasema habari ya uamsho, tunaomba kwa habari ya uamsho, ni muhimu kuelewa kwamba uamsho hauwezi kupangwa au kupangiwa ratiba kwamba uje majira gani au mwaka gani au mwezi gani. Lakini ni dhahiri kwamba Mungu anapoachilia uamsho, uelewe hili, siku zote huwa anatanguliza neema, roho ya neema na ya kuomba katikati ya mtu. Anapoachilia uamsho ndani ya mtu, kitu cha kwanza ambacho atakiamsha ni roho ya kuomba ndani yake. Atakapoachilia uamsho kwenye kundi, kwenye kanisa, roho ya kuomba itainuka ndani yake. Unapoona kwamba ndani yako kuna roho ya maombi, maana yake uamsho unaendelea ndani yako. Maana yake ile kazi njema ambayo Mungu alianzisha ndani yako bado unaiendeleza, kwa sababu mtu akikaukiwa na maombi, ujue hakuna uamsho ndani yake. Sasa ni kwa sababu pia Mungu pekee ndiye chanzo cha uamsho. Kwa hiyo huuleta kwa wakati maalum kwenye kanisa au kwa mtu ambaye anataka kumtumia kwa ajili ya uamsho. Vizuizi vya uamsho na namna Mungu anatutaka tukabiliane navyo. Vizuizi vya uamsho na namna Mungu anataka tukabiliane navyo. Kizuizi cha kwanza ni uzembe. Mpendwa mwana wa Mungu, kanisa la leo lina changamoto kubwa sana ya uzembe. Watu wamekuwa ile wanaita kwa Kiingereza laissez-faire. Hawataki kujibidiisha katika kumtafuta Mungu. Nadhani Zaburi ya 105 mstari wa 105 mstari wa 8 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tena utafuteni uso wake siku zote. Anapozungumza kwa habari ya kutafuta uso wake siku zote, maana yake ni nini? Maana yake anataka bidii ndani yake. Mungu hataki tumtafute leo, tukipata tunachokihitaji halafu tunachikichia, tunaondoka, tunasubiri tena tukipata na matatizo. Maana kuna watu wanamtafuta Mungu wanapokuwa tu kwenye matatizo. Lakini sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, dhambi ya uzembe imetufanya tushindwe kumfikia Mungu. Uzembe umetusababisha uamsho kuzimika. Lakini ndugu, kumbuka namna ambavyo Wayahudi walivyokuwa wanaagizwa namna ya kuihudumia ile madhabahu, ule moto uliokuwa unawaka madhabahuni, ule moto ambao Mungu aliuwasha pale madhabahuni. Aliwaelekeza makuhani, aliwaambia mchana na usiku mtachochea kuni moto ule usiweze kuzimika ndani yenu, usiweze kuzimika kwenye ile madhabahu usiku na mchana. Unaweza ukafikiri kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwamba makuhani wale walikuwa na kazi kubwa sana ya kuchochea kuni ili moto usiweze kuzimika, kwa sababu aliwaambia kwamba moto ni mfano wa udhihirisho wa uwepo wangu katikati yenu. Ndio maana akamwambia chocheeni moto, chocheeni moto mchana na usiku. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanajiwekea zamu ya namna ya kuchochea moto. Asubuhi walichochea moto, mchana walichochea moto, Jioni walichochea moto, usiku walichochea moto, usiku wa manane walichochea moto, alfajiri walichochea moto. Unaweza ukaona kazi kubwa waliokuwa nayo makuhani, walichochea moto majira yote, walichochea moto wakati wote, ili moto usizimike, wakidhihirisha kwamba Mungu yupo katikati yao, ya kwamba uwepo wa Mungu upo katikati yao. Na wewe unajua mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe aliuwasha moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu tulivyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Moto huo hatupaswi kuuzima hata siku moja, hatupaswi kuwa wazembe. Tunaweza tukaendelea kuuchochea moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu kwa namna mbalimbali. Namna mojawapo ni maombi. Oh ndugu, tunapaswa kuomba mchana na usiku, jioni, alfajiri, asubuhi na usiku wa manane. Tunapaswa kuendelea kuomba. Moto wa Roho Mtakatifu haupaswi kukatika ndani yetu. Ikiwa ni moto wa maombi, tuendelee kuuchochea. Ikiwa ni moto wa kuhubiri Injili, tuendelee kuuchochea. Zile injili za moto zimepotelea wapi vijijini na mijini? Zile injili za mitaani zimepotelea wapi? Zile injili za vijiweni vimepotelea wapi? Zile injili za mashuleni zimepotelea wapi? Ile kiu uliyokuwa nayo ya kumtumikia Mungu, ile kiu uliyokuwa nayo mpendwa mwana wa Mungu, ya kwenda mashuleni, kwenda kuhubiri Injili, ya kwenda kuwafikia majirani huku na kule, imepotelea wapi? Ile kiu? Ile kiu ya kwenda kwenye ibada imepotelea wapi? Ile kiu ya kumtumikia Mungu imepotelea wapi? Ile kiu ya kumtolea Mungu, ulivyokuwa na bidii ya kutoa, ulivyokuwa na bidii ya kumtolea Mungu, ulivyokuwa na bidii, ile bidii imepotelea wapi leo? Moto wa Roho Mtakatifu haupaswi kukatika ndani yako. Uzembe umetusababisha tumeuzimisha moto na uamsho wa Roho Mtakatifu katika kanisa na ndani ya mtu mmoja mmoja. Uzembe, watu wamekuwa wazembe kwenda makanisani, watu wamekuwa wazembe kwenda ibadani, watu wamekuwa wazembe kumtumikia Mungu, watu wamekuwa wazembe kwenye maeneo mengi sana ya huduma. Yani watu wamekuwa wazembe. Unaona ile kiu ya kumtumikia Mungu inazidi kudegrade ndani yao. Na Bwana Yesu anasema kwenye Mathayo 11:12, anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Hatuwezi tukauteka ufalme wa Mungu kwa uzembe. Mtu mzembe hawezi akaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Mtu mzembe hawezi akauteka hata ufalme wa adui. Mtu mzembe hawezi akatembea katika nyakati za uamsho. Na uelewe kwamba hizi nyakati za Agano Jipya za siku za mwisho ni nyakati za udhihirisho wa uamsho usiokuwa wa kawaida. Ni nyakati za udhihirisho wa uamsho usiokuwa wa kawaida. Watu wenye bidii ndio watamuona Mungu. Watumishi wa Mungu, mitume wenye bidii ndio watamuona Mungu akiwatumia kupanda makanisa mbalimbali. Watumishi wa Mungu, manabii wenye bidii ndio watakaomuona Mungu akiwatumia kutabiri neno la kweli katikati ya jamii na katikati ya kanisa. Watu wa Mungu, wachungaji wa kweli wa kimungu wenye bidii ndio ambao watamuona Mungu akiwatumia kuchunga makanisa na kulea watoto wa Mungu ili wakaweze kumuona Mungu. Watumishi wa Mungu, wainjilisti wenye bidii ambao wamejitoa kwa ajili ya Bwana, hao ndio watamuona Mungu akiwatumia kwa ishara, miujiza na maajabu yasiyokuwa ya kawaida katika nyakati hizi. Maana hizi ni nyakati za unabii ambazo mtumishi wa Mungu Nabii Yoeli anasema ya kwamba hata itakuwa katika nyakati za siku za mwisho nitamwachilia Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri na kuona maono, na watumishi wenu wa kike na wa kiume watatabiri, na ishara kubwa zitatumika juu yao kuudhihirisha ulimwengu wa kwamba mimi Yesu ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Ndivyo ambavyo ilivyo, wenye bidii watamuona Bwana, wenye bidii wataiona neema Mungu ikiwa juu yao, wenye bidii watamuona Mungu akiwatumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Wenye bidii ya kuomba wataona mafunuo na baraka nyingi za Mungu juu yao. Wafanyabiashara wenye bidii ya kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu wataziona baraka za Mungu zikitiririka kwenye biashara zao. Wafanyakazi wenye bidii ambao wamejitoa kumtumikia Mungu kwa kumaanisha, watamuona Mungu akiwainua kwenye sehemu zao za kazi, watamuona Mungu akiwainua hata kwenye vyeo vyao, watamuona Mungu akiwainua na kuwapandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kutoka neema moja kwenda neema nyingine, kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine, kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Watamuona Mungu wenye bidii. Biblia inasema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio watakaoniona. Uzembe kwenye kanisa limekuwa ni changamoto kubwa sana katika kumtumikia Mungu leo. Ndio maana unajua kuna vitu kwenye Biblia sio dhambi, lakini vimegeuka kuwa dhambi kwa sababu ya uzembe wa kanisa. Vimegeuka kuwa dhambi kabisa.
Kuna vitu Mungu huwa anavitumia katika mazingira fulani fulani, lakini kwa sababu ya kukosa bidii watu leo tumevigeuza sasa vimekuwa visaidizi vya upako, vimekuwa visaidizi vya upako, na watumishi wa Mungu tunaviadvertise, tunaviuza maskini wa Mungu. Kwa hiyo mijitu badala ya kuomba inabaki kutumia visaidizi vya upako. Na inawezekana Mungu alivyokuwa anatumia hivyo visaidizi vya upako wakati huo, alikuwa anatumia kwa lengo maalum, kwa kusudi maalum, kwa wakati maalum wakati huo. Biblia inazungumza jinsi ambavyo vitambaa vilivyokuwa vinatoka kwenye mwili wa Paulo vilivyotumika kuponya wagonjwa. Lakini Paulo hakuanza kukatakata vitambaa vya nguo zake ili aanze kuviuza. Vilitumika kwa wakati huo kwa kusudi maalum. Ndivyo ilivyo hata mafuta. Biblia inasema kwamba mtu akiwepo mgonjwa uite wazee wa kanisa wampake mafuta kwa jina, wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Leo mafuta yamekuwa yakiuzwa, yani kwa sababu ya uzembe wa kanisa, watu hawaombi, kwa wanaona tuchukue mafuta tu tujipake, maisha yaendelee. Tumekuwa wazembe, hatuna muda wa kumtafuta Mungu. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tutatumia sana mafuta, tutatumia sana chumvi, tutatumia sana vitambaa, tutatumia sana vitu vya upako, kama hatuna nguvu ya maombi ndani yetu, kama hatuna bidii ya maombi ndani yetu, hatuwezi kuyaona matokeo ya kimungu kwenye maisha yetu. Lazima turudi magotini kumtafuta Mungu kwa bidii. Lazima turudi magotini kuomba kwa bidii. Uzembe kwenye kanisa umetusababishia madhara makubwa sana katika nyakati zetu za leo. Ndio maana huoni ule moto wa injili ukisambaa, ule moto, unajua moto ndugu huo unasambaa isivyo kawaida. Unajua moto ukiwasha msituni huo unasambaa kwa namna isiyo kawaida. Kwa dakika chache moto unaunguza msitu mzima. Kwa dakika chache ule moto wa injili umepotelea wapi? Uzembe umekuwa ni changamoto kubwa sana katika kanisa la Mungu la leo. Uzembe umekuwa ni changamoto kubwa sana katika kanisa la Mungu la leo. Na unaweza ukaona watu jinsi ambavyo tumekuwa wazembe katika maeneo mengi tu. Hebu jiulize namna ambavyo tulivyoanza mwaka huu. Wewe mwenyewe unajua, angalia jinsi ambavyo tulianza mwaka huu. Hebu ichunguze ile bidii uliyokuwa nayo, ile bidii ya kumtaka Bwana, ile bidii bado iko vile vile. Unaweza ukawa shuhuda wewe mwenyewe. Unaweza ukawa shuhuda wewe mwenyewe mpendwa mwana wa Mungu. Ile bidii bado iko vile vile, ile nguvu ya maombi bado iko vile vile, ile nguvu ya kufunga na kumtaka Bwana na nguvu zake bado iko vile vile. Unaweza ukaona namna ambavyo nguvu hii watu wengi inapungua siku kwa siku. Unaweza ukaona namna ambavyo ile nguvu na ile bidii ya kusoma neno la Mungu kila siku iko wapi? Ile bidii uliyokuwa nayo ukitumiwa mafundisho tu una kiu, unatamani ukae peke yako umsikilize Bwana anasema nini tena. Unatamani Jumamosi ya leo Mungu anataka aseme nini? Umeshafungulia karedio kako, umeshaangalia kwenye WhatsApp, unataka kusikia Mungu anasema nini? Mtumishi wa Mungu leo ametuma neno gani? Leo ana unabii gani? Ile shauku imepotelea wapi? Ile nguvu imepotelea wapi? Uliokuwa unatamani kumuona Mungu katika mwaka 2023, ile nguvu imepotelea wapi mpendo wangu? Ile nguvu imepotelea wapi? Unaweza ukaanza kujiuliza, na Mungu aliye hai atusaidie. Uzembe, maskini wa Mungu, ninauona uzembe hata katikati ya watumishi wa Mungu. Walianza huduma vizuri, walikuwa na bidii kweli kweli, injili nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, maombi hayakomi. Lakini walipopata washirika wa kutosha tu na wale ambao washirika wa kutosha kumletea zaka, basi mtumishi wa Mungu hata tena kwenye huduma haendi tena, maskini wa Mungu haendi tena kuhubiri injili mtaa kwa mtaa, haendi tena kuhubiri injili vijiwe kwa vijiwe. Ile nguvu imepotelea wapi mpendwa? Ile nguvu ya maombi uliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu kwenye huduma yako imepotelea wapi tena? Imepotelea wapi ndugu? Imepotelea wapi? Ni shauku ya moyo wangu Mungu arejeshe shauku hiyo ya maombi. Na ndio maana leo tena siku ya pili ya maombi yetu haya ya uamsho, rejesho na matengenezo, Mungu anatamani kwenda kukuhudumia. Yesu anasema tuombe lolote kwa jina lake, na yeye yuko tayari kuachilia juhudi hii. Tulikuwa na juhudi ya kufunga na kuomba kama familia. Hiyo juhudi imepotelea wapi? Maombi mliokuwa nayo kwenye familia imepotelea wapi? Ile juhudi imepotelea wapi mpendwa? Ile nguvu imepotelea wapi? Mungu aliye hai, hebu airejeshe juhudi hiyo, airejeshe juhudi hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya mtu ambaye anatamani nguvu tena mpya. Oh, Mungu akaachilie tena urejesho. Tumekuwa wazembe, unaona kabisa kwamba umekuwa mzembe. Wewe mwenyewe unajiona kwamba nimekuwa mzembe. Ninataka twende tukaombe rehema mbele za Mungu. Twende tukaombe rehema mbele za Mungu. Tumwambie Mungu tumekuwa wazembe, uturehemu, na tunahitaji toba ya kweli katika hili. Tunahitaji uponyaji wa kweli katika hili. Mungu tuponye katika uzembe. Kama kanisa tumekuwa wazembe, Tumekuwa wazembe kuhubiri Injili, tumekuwa wazembe kuomba, tumekuwa wazembe kutafuta uso wako. Oh, Biblia inasema tumtafute Mungu kwa bidii naye tutamuona. Tutakapomtafuta tutamuona. Ameahidi hivyo, tutamuona. Hebu twende mbele za Mungu tukamwombe Mungu kwa habari ya uamsho, urejesho na matengenezo, tukaombe rehema kwa jinsi ambavyo tumekuwa wazembe katika kumtumikia Mungu. Na kama uko kwenye mazingira mazuri ambayo unaweza ukaomba na mimi, hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa kuwa nimekuwa mzembe, kwa kuwa nimekuwa mvivu, ninaomba Bwana unirehemu. Nimekuwa mvivu katika kuomba, nimekuwa mvivu katika kutafuta uso wako. Neno lako linasema kama siki menoni na kama moshi machoni, ndivyo alivyo mtu mvivu kwao wamtumao. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kwa sababu ya uzembe. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kwa sababu ya uvivu katika maeneo yote ya kukutumikia wewe. Ninaomba Bwana unirehemu, na ninaomba unitakase, unioshe kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninataka kujifunza mema Jumamosi ya leo na mwezi huu wa pili. Nataka kujifunza mema katika kuwa na bidii. Nataka kujibidiisha katika kuomba, katika kufunga, katika kuhubiri Injili, katika kukutumikia Bwana. Nataka kujibidiisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema Bwana, ninaomba neema Mungu wangu katika jina la Yesu. Ninaomba neema, ninaomba nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Peke yangu siwezi, ninatamani kuwa na bidii lakini siwezi. Lakini asubuhi ya leo ninaomba nguvu mpya ya kuwa na bidii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba nguvu tena mpya, bidii ya kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Subiri niombe kwa ajili yako. Na kabla sijaomba, kuna mtu anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nisingependa nimalize mahubiri ya Jumamosi ya leo bila wewe kukukabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu. Na kama upo mtu ambaye unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Asubuhi ya leo nimesikia sauti yako, ninaomba rehema. Nisamehe Bwana wangu, nisamehe Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Nioshe, nitakase kwa damu ya Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, nikutumikia wewe. Ninamkataa shetani na mambo yake yote, maagano yoyote niliyoingia naye kwa kujua na kwa kutokujua, ninayaharibu kwa damu ya Yesu, ninayaharibu kwa jina la Yesu. Lakini asubuhi ya leo Bwana, ninajiungamanisha na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, damu ya agano jipya, nikutumikie wewe tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Oh, hongera mpendo wangu kwa kuokoka. Hongera sana kwa kuokoka. Na ninakuomba tafuta kanisa la Mungu lililo karibu nawe. Tafuta kanisa la Mungu lililo karibu nawe. Kamwambie mchungaji, mimi nimeokoka, nataka nimtumikie Mungu. Tafuta kanisa la Mungu lililo karibu na wewe. Kanisa lolote ambalo watu wameokoka, wanamtumikia Mungu, wanakutanika kwenye maombi, wanakutanika kwenye mafundisho. Kanisa ambalo halikutaniki kwa mafundisho na maombi, hilo kanisa halifai. Kwa hiyo tafuta kanisa lililo karibu na wewe, watu wanakutanika kwa maombi, watu wanakutanika kwa mafundisho. Mwambie mchungaji, mwambie kiongozi. Inawezekana labda kiongozi wa pale sio mchungaji, anaweza kawa ni mwinjilisti, anaweza kawa ni mtume, anaweza kawa ni nabii, anaweza kawa vyovyote vile, anaweza kawa sijui, unajua vyeo vinatofautiana. Kamwambie mtumishi wa Mungu, mimi nimeokoka, nataka nimtumikie Mungu, ndani yangu ninasikia kiu ya kumzalia Bwana matunda. Kamwambie Na Mungu aliye hai akupe kibali mbele yake uweze kumtumikia Mungu. Weka mkono wako kifuani. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambao umeokoka, lakini pia ninataka niombe neema ya uamsho ndani yako wewe ambao ulikuwa mzembe. Kuna nguvu ya Mungu itaenda kukutembelea. Na kama yuko mtu mgonjwa, weka mkono kifuani tunapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu, kama uishivyo, pokea shukrani kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeyote anayeamini moyoni ya kwamba Yesu ni Bwana na ya kwamba ulikufa na siku ya tatu ukafufuka, anaokolewa. Na Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameungama maungamo haya pamoja nami asubuhi ya leo. Ninamkabidhi mikononi mwako, simama pamoja naye, tembea pamoja naye, muongoze Baba katika malisho majani mabichi. Bwana tembea naye, muongoze Mungu wangu katika jina la Yesu. Na ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, mtunze, mlinde, muinulie watu wa kumshika mkono katika kutafuta uso wako. Na Baba ninakushukuru kwa ajili ya pendo wako. Asante kwa ajili ya neno lako Mungu la kinabii ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Kwa hakika kanisa tumekuwa wazembe katika kutafuta uso wako, tumekuwa wazembe katika mazingira tofauti tofauti. Na mimi ninaomba neema yako sasa kwa ajili ya mtoto wako huyu tuliyeomba pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukamshike mkono, ninaomba Mungu ukamtie nguvu, ninaomba Baba ukamuongoze, ninaomba Mungu wangu ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe juu yake, nguvu ya bidii, nguvu ya bidii, nguvu ya juhudi. Neno lako linasema katika Matendo ya Mitume sura 12, kanisa katika ile nyumba ya Yohana Marko mama yake walikuwa wakiomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Nami ninaomba bidii hiyo hiyo ndani ya watoto wako, ndani ya mtoto wako huyu ambaye alikuwa mzembe. Ninaomba bidii, ninaomba juhudi ya kufunga na kuomba, ninaomba bidii ya kukutumikia wewe, ninaomba bidii ya utoaji, ninaomba bidii Baba ya kukutumikia wewe katika majira haya ambayo Bwana umetuita katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba bidii Bwana, ninaomba bidii Mungu wangu katika jina la Yesu, bidii ya kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Ninaifunga roho ya uzembe, roho ya uzembe, roho ya uvivu haitafanya kazi ndani yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaokataa uvivu kwa jina la Yesu, tunaokataa uvivu kwa damu ya Yesu, hautafanya kazi ndani yetu. Tupe bidii mpya Bwana kusonga mbele. Asante Baba yangu, ninamleta mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni dhaifu, amekuwa ni mgonjwa. Ninaponya kila udhaifu ndani yake, ninaponya kila udhaifu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Udhaifu kwenye huu mgongo ninaponya kwa jina la Yesu. Udhaifu kwenye huu miguu ambaye alikanyaga uchawi katika jina la Yesu, ninauondoa uchawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu utembee na kuteketeza kila uchawi kwenye hii miguu katika jina la Yesu. Ninateketeza kila uchawi kwenye hii miguu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, na akawe mzima. Na achilia uponyaji kwenye mgongo kwa jina la Yesu Kristo, na akawe mzima katika jina la Yesu. Na nguvu yako Baba ikasimame na mtoto wako na kuminua tena na kwa uzima upya katika jina la Yesu. Na Baba, ninambariki mtoto wako Jumamosi ya leo, kila jambo anaenda kulifanya katika mapenzi yako likapate kubarikiwa na likafanikiwe, maana neno lako linasema kwamba watoto wako tunaokutumikia kila tulitendalo litafanikiwa, na akafanikiwa katika yote ambayo anaenda kuyafanya Jumamosi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Penda Bwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na kukutunza. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shaggy Hero. Una jambo lolote unatamani kunipa shuhuda, yamkini Bwana Yesu amekugusa na mkono wake wa uponyaji. Namba zangu ni 0758 44 3873. Namba zangu ni 0758 44 3873. Tumie ujumbe wa ushuhuda kupitia namba hiyo, lakini kama una jambo lolote tukuombe, nitumie ujumbe kwenye namba hiyo au nipigie simu. Mungu wangu aliye hai akubariki.